Najua watu wengi ya sasa mashabiki wa mziki huu wa Bongo Flava wanasubiria kwa mkubwa sana album mpya kutoka kwa nguli wa muziki wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz, na album hiyo inaweza kuachiwa mwaka 2022, mwanzoni mwa mwaka 2022. Sasa good news ni kwamba kuelekea utokaji wa albamu hiyo, Diamond Platnumz ametangaza rasmi kwamba ataachia EP hapa katikati itakayosindikiza hiyo albamu yake mpya inayotegemewa au inayotarajiwa kuachiwa siku za hivi karibuni. So hapa katikati ataachia EP. Hii ni kutokana na wingi wa ngoma alizonazo katika folder la album. Anadai kwamba ngoma zote ni za moto na ziko ngoma 51 katika lile file la album, na ngoma zinazotakiwa kuwa kwenye album ni ngoma 12 tu. So ili ngoma nyingine pia ziweze kusikilizwa na mashabiki zake, inabidi achie EP na hizo ngoma nyingine ziwe katika EP yake. Na by the way, kama ulivyofahamu, naomba nikujuze tu kwamba watu wengi walitegemea pengine Diamond ataachia EP. Nadhani ndio ilikuwa plan, ataachia EP, lakini maajabu akaachia ngoma moja ambayo ni Unachezaje. So alitu surprise watu wengi sana, ila watu wengi tulitegemea kabisa ataachia EP then ije album. Akaachia ngoma moja Unachezaje, lakini good news ni kwamba ametangaza kuachia EP, then ataachia album yenye ngoma 12 za moto kweli kweli. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe ufuatao: "Damn, 51 songs on my album folder", kwamba ngoma 51 katika faili langu la album, na nilikuwa nahitaji ngoma 12 tu katika album yangu. I really went hard on this. Hey, akaandika matusi hapo. Akaendelea hapa kwa kusema kwamba nadhani inabidi nitoe au niachie EP kuelekea utokaji wa ngoma zangu 12 za bahati na za moto kweli kweli katika albamu yangu hiyo mpya. So jamani, good news ni hiyo, tegemeeni EP as soon as possible, then itakuja album kutoka kwa Diamond. Maoni yako ni yapi? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu in comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.